Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumepokea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo ndio yenye dhamana na usalama wa raia na mali zao, na hususan eneo hili la ajali za barabarani. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa juu ya ajali mbaya iliyotokea hapa eneo la Manyoni iliyohusisha gari la abiria ALLY'S lenye namba kama alivyosema kamanda wa polisi wa mkoa lililogonga treni. Imetusikitisha kwa sababu katika hali ya kawaida haikutegemewa dereva aliyefundishwa vizuri, anayejua kuwajibika anapokuwa barabarani, kufika eneo ambalo ni maunganiko kati ya treni na njia ya reli pamoja na basi, barabara za magari, akaenda mwendo ambao tumeona impact au athari zake hapa kwenye eneo la tukio. Kitendo cha basi kugonga kichwa cha treni mpaka kikahama kikaacha njia ya treni inaonyesha dhahiri kwamba dereva alikuwa kwenye mwendo mkali sana. Jambo hili linatuhuzunisha na mara zote tumekuwa tukiwakumbusha madereva na wamiliki wa magari madereva wao wazingatie sheria za usalama barabarani. Bahati nzuri eneo hili linajulikana, dereva huyu la kampuni la ALLY'S sio wageni kwenye barabara hii, kwamba unapofika Manyoni baada ya kituo kuna reli alafu kuna roundabout ambako kwa maeneo yote anapasa aende mwendo mdogo, mwendo wa kadiri. Lakini hili limetokea, limesababisha majeruhi kama tulivyoambiwa, watu wengi kabisa. Wamesema ngapi RPC?
34.
Watu 34 majeruhi, lakini limehusisha vifo. Wamefariki Watanzania wangapi?
13.
13, wakiwemo watoto, watu wazima, kina mama, kina baba. Wengine wako majeruhi, watakuwa na ulemavu wa maisha kwa sababu tu ya uendeshaji usiozingatia uwajibikaji. Kwa hiyo wizara imeshtushwa na jambo hili, imesikitishwa sana, na tunatoa maelekezo makali kabisa kwa makamanda wote wa polisi wa mikoa kupitia vikosi vyao vya operations waendelee kuimarisha doria za highway za barabara kuu hizi. Bahati nzuri serikali kupitia jeshi la polisi imetoa magari zaidi ya 43. Sehemu kubwa magari hayo ni kuimarisha doria za usiku, doria za mchana kwenye barabara zetu kuu. Naamini Singida mmeshapokea gari yenu, si ndio? Sasa kama ile gari itatimiza wajibu wake, lakini vile vile tukachukua hatua kali dhidi ya madereva wanaokiuka sheria kama hawa. Sasa hapa hatuwezi kufanya lolote sababu dereva kafariki na nani?
Na dereva msaidizi pamoja na
Na msaidizi wa dereva na kondakta wa gari wote wamepoteza maisha. Hatukuwa na haja ya kupoteza maisha wa Tanzania hawa, nguvu kazi nzuri ya taifa, wako kwenye shughuli za kiuchumi, wanalazimika kupoteza maisha kwa sababu ya watu kutowajibika. Lakini nimwelekeze pia kamanda wa usalama barabarani taifa kupitia idara zake chini ya RTOs wawe wakali kuondoa kabisa huruma kwa watu wanaokiuka sheria kama hawa. Ninafarijika kwamba majuzi gari la Superfeo lilifanya fujo kule Mlima Kitonga, wamelizuia, dereva amenyang'anywa leseni, amepelekwa mahakamani, leseni yetu imechukuliwa na gari likapigwa fine. Lakini vile vile nishukuru LATRA kwa hatua ambazo imekuwa ikichukua kwa madereva wanaokiuka sheria. Vyombo vyote vya usimamizi wa sheria za barabarani ikiwemo LATRA na polisi, lazima tuchukue hatua madhubuti kusaidia Watanzania wasipoteze maisha kama haya ambayo yametokana na uzembe mkubwa wa dereva wetu. Yameharibu miundombinu, atakuwa ameingilia, amechelewesha usafiri wa treni kwa sababu ya uzembe tu uliosababishwa na mtu mmoja. Kwa hivyo ni wito wangu kwa madereva wote kuchukua hatua za tahadhari wakati wote wanapoendesha. Lakini ni wito wangu kwa Watanzania wanaokuwa kwenye vyombo vya moto kama hivi, wasaidie kuwakumbusha madereva juu ya wajibu wao wa kuendesha gari kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Ni hayo tu nitaka kusema kwa niaba ya wizara
Tunaelekea mwisho wa mwaka.
kuhusu ajali hii niliyokuwa nasema. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wote wamiliki wa magari, madereva na wasimamizi wa sheria kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka ambako baadhi ya madereva hutumia nafasi hii kuendesha magari bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwenye hili nataka nirudie kulikumbusha jeshi la polisi na wenzetu wa LATRA walio chini ya Wizara ya Uchukuzi kusimamia sheria kweli kweli, kuhakikisha kwamba madereva wetu wote wanawajibika, wanaendesha magari kwa mujibu wa sheria, wanazingatia alama zote za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo tungeweza kuziepuka.
Lakini kwenye hili nitumie nafasi hii pia kuvielekeza vyombo vingine vya serikali. Nimeongea na mkurugenzi mkuu wa TRC, shirika la reli la Tanzania, juu ya wao pia kuongeza tahadhari eneo hili kwa kuweka kikwazo, hasa yale mabomba yanayokatisha ili yafungwe kabisa treni inapokuwa inapita kwenye maeneo haya. Hiyo itasaidia kuondoa tahadhari, lakini pia kuongeza tahadhari. Lakini pia wenzetu wa TANROADS wanaosimamia barabara hii kuweka eneo hili kizuizi cha tuta, wanaita kama kontua hivi, ili kudhibiti mwendo wa madereva wetu. Nafurahi kabla ya roundabout wameweka matuta yale, lakini vizuri eneo hili pia yakaweka yale matuta yatakayosaidia automatic driver ambaye hata amejisahau atakapoingia kwenye tuta, kwa vyovyote vile atalazimika kupunguza mwendo ili kuokoa maisha ya Watanzania.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.